Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kiemba, hatua ya makundi ya Champions League imemalizika na timu Tanzania ni nchi pekee ambayo imepeleka timu mbili katika hatua ya robo finali. Haya ni mafanikio makubwa, na Jumanne ijayo Machi 12 ndio draw ya robo finali itapangwa. Unadhani timu za Tanzania zitapangwa, yani unategemea zipangwe na timu gani au unapendelea zipangwe na timu gani ili ziweze kufuzu katika hatua ya nusu finali? Maana kuna vigogo kama Al Ahly, kuna Mamelodi, watu wengi wa Simba na Yanga hawataki kukutana na timu hizo. Kwa hiyo pengine wewe unaona timu gani ambazo Tanzania hapa ikipangwa na timu hizi kuna njia ya kupita, au maoni yako ni nini kuelekea draw hiyo?
Aseki na Petro Atletico.
Mi nadhani kwenye Champions League hatua ya timu nane bora kwa maana robo finali, hakuna timu unaweza ukaisema moja kwa moja hii ni nyepesi, na huo wepesi unabaki kwenye karatasi, yani namna ambavyo unaiona timu inacheza, washindani ilokutana nao mpaka inafika hatua hizo, wa historia yake kwenye michuano, ndivyo vitu ambavyo vinaweza vikakupa nafasi ya kutamani walau ukutane na timu gani. Ukiangalia kwa Yanga kukua kundi na Ahly, moja kwa moja hawawezi kukutana. Kwa hiyo ameshamuepuka Ahly ambaye kihistoria anaonekana ni hatari zaidi inapokuja hatua kama hizo za mtoano. Kwa amebaki ana ASEC, amebaki ana Petro Atletico, lakini pia amebaki ana Mamelodi. Ukimwangalia Mamelodi ana mwendelezo mzuri kwenye michuano. Yaani ni timu ambayo kila msimu ndani ya misimu mitano wamekuwa wakiingia hatua robo finali na kwenda nusu. Hauhitaji kukutana nao kwa sababu ya hiyo historia ambayo wako nayo. ASEC wamekuwa ni timu ambayo wao wanatumia michuano kama sehemu ya kufanya biashara. Kwa hiyo hauwaoni zaidi wakiwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano, kwa sababu kila wanapokuwa na wachezaji wamekuwa wakiwa kwenye jukwaa wanachukuliwa, wanaondoka na timu inaendelea na michuano. Kwa hiyo lengo lao ni kuwepo kwenye michuano na kufanya hizo biashara. Ikitokea bonus kama wanaenda kama hivi wanazidi kwenda mbele, kwao hiyo ni bonus na si kitu ambacho walikuwa wamekaa kwenye meza na wakakipangilia. Kwa hiyo unaona afadhali ukutane na timu ambayo malengo yake ni kuwepo kwenye makundi na kufanya biashara kuliko kuwa na timu kama Ahly ambayo lengo lake ni kwenda kucheza michuano ya klabu bingwa ya dunia, kwa maana lazima awe bingwa kwa utaratibu wa misimu ya nyuma. Misimu hii japo timu zitaongezeka, kwa hiyo hata timu ambazo ziko juu kwenye renki zitapata nafasi hiyo ya kwenda kwenye michuano. Kwa hiyo hautaki kukutana nao. Petro Atletico unaona ni timu ambazo ipo inakuja, lakini bado haijatengeneza huo utawala. Kwa hiyo unaona kama na wenyewe wanakuja kama sisi, tunaweza tukaenda nao na tukapambana. Ndio maana unaona watu wengi wanaziwaza timu mbili, Petro na ASEC, kama sehemu ya timu zetu za Tanzania walau kupata nafasi ya kuweka historia ya kwenda nusu fainali. Kwa hiyo kwa Yanga na nafasi ya ASEC na Petro, mimi kama napewa kuchagua kwa minajili ya kuangalia uzito wa timu, historia na kila kitu, ningechagua Yanga kukutana na ASEC. Naona ni sehemu yao ambao na wao wanaweza wakawauliza ASEC maswali magumu ambayo yatahitaji majibu. Kama hayatapata basi tunaweza tukamwona Yanga anasogea, japo anaweza kucheza na Mamelodi na Yanga akapita, kwa sababu tayari amepata hiyo nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo finali. Simba kwa kuwepo kundi moja na ASEC hawezi kucheza naye tena. Kwa hiyo ni either Ahly, Mamelodi au Petro. Historia bado ya Ahly na Mamelodi inawezekana ikawa ni tishio kwenye karatasi kwa Simba na timu zingine kwenye hilo kapu la nane bora. Ukiambiwa uchague, basi naona afadhali timu za Angola ambazo kwa miaka karibuni Simba wameonekana wakishindana nazo na kupata matokeo chanya kuliko timu za kusini mwa Afrika. Kila wakati tumekuwa tukikutana nazo zimekuwa zikitutoa Watanzania kwenye hatua hiyo. Kwa mfano Simba ameshatolewa mara mbili, ametolewa na Kaizer Chiefs, ametolewa na Orlando.
Kwenye hatua hizi za mtoano wa robo finali. Kwa hiyo unaona kabisa hizo ni timu ambazo za madaraja ya kawaida kwa timu za Afrika Kusini, kwa maana Orlando na Chiefs si daraja la Mamelodi. Mamelodi ameshatengeneza daraja lake kama ambavyo Madrid anatengeneza daraja lake ama PSG ametengeneza daraja lake Ufaransa. Kwa hiyo hauhitaji kukutana na Mamelodi. Timu pekee ambayo utahitaji kukutana nayo ni Petro Atletico, kwa sababu Ahly nao hutaki kukutana nao kwenye hatua hizi kwa maana ambavyo wamekuwa wakicheza. Japo haimzuii Simba kuingia nusu finali kwa sababu tu anacheza na Mamelodi, lakini tukija kwa kuangalia kutoa asilimia, ikiwa inacheza Simba na Mamelodi, asilimia kubwa atapewa Mamelodi ya kuingia hatua inayofuata. Lakini Petro na Simba unaweza ukaiweka shilingi 50 kwa 50 kwa namna ambavyo Simba nao wamekuwa wakiperform kwenye michuano hii karibu ya miaka 4 5 iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Simba akipewa Petro Atletico, Yanga akapewa ASEC, inawezekana mwisho wa siku tukapata timu moja ikaingia nusu finali, na tunaweza pia kukosa zote, lakini ndio machaguo ambayo unayaona. Unaweza ukakaa mahali na wewe ukawa na matamanio kwamba hii inaweza ikawa safari nzuri kwa soka la Tanzania.
Ukiambiwa ubashiri baada ya kuziona fomu za timu zote nane zilizofika robo finali, ni timu gani nini unazipa nafasi ya kwenda hatua ya nusu finali?
Ahly kwa historia ya michuano, bila kujali ina perform vipi kwenye hatua za makundi, bado unaiona ikiwa ina nafasi kubwa ya kwenda nusu finali. Mamelodi wana nafasi kubwa ya kwenda nusu finali. Kwa performance ya Petro unaona wana nafasi kubwa ya kwenda nusu finali. Ukija performance ya Yanga kwenye michuano unaona wakienda nusu finali, lakini ukitegemea mpinzani ni nani, kama ni miongoni mwa hawa ndio wataja, inawezekana ikawa safari ni ngumu, lakini kama ni nje ya hao, unaweza ukaiona Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeperform vizuri sana kwenye hatua za makundi. Inawezekana kupita kumekuwa kwa shida, lakini ukiangalia mechi ambazo Yanga wamecheza ni mechi ya Ahly zote mbili ndizo ambazo Yanga walikuwa nyuma kwenye vitu vingi vya mchezo, kwa maana zile takwimu za mchezo, lakini mechi zingine zote Yanga walikuwa wanaongoza kitakwimu kwenye michuano hiyo, na unaona kama timu ambayo inaweza ikaendelea na performance hiyo, basi unaweza ukaikuta iko nusu finali.
Hawahitaji dua wala kusema tunaombea tusikutane na mtu gani. Unadhani sisi itachukua muda gani au tufanye kitu gani ili tukifika hatua hizi tuache mambo ya kupiga ramli au kupiga dua? Yoyote atakayekuja tunakuwa fresh.
Ni muda mrefu, kwa sababu ukiangalia hivyo vilabu ambavyo unaviongelea, angalia ni lini vilianza kufanya huu uwekezaji ambao sisi ndo tunauanza sasa hivi, utagundua ni miaka mingi. Kwa hiyo kila kitu hakiji tu by night, yani usiku tu umekucha basi, hapana. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye hatua za ukuaji. Kwa kama na wao wataendelea kukua, gap litabaki ni vile vile. Lakini kama tutakuwa kwa haraka na kuwakuta pale walipo, basi tunategemea miaka 5 ijayo tunawezekana na sisi sasa tukawa tunacheza michuano hii kwa kushindana kwa ajili ya kwenda kuwa mabingwa na si kwa ajili ya kuingia group stage. Unajua sasa hivi hata fikra za kwenda kwenye michuano, tumekuwa na timu mbili, Yanga ikiwa na fikra za kucheza makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka karibu 25, Simba wakiwa lengo lao ni kuvuka kutoka robo finali kwenda nusu. Wakati huo Ahly, Mamelodi hawapigi tena plani hizo. Wao michuano inaanza, wanapiga plani kwamba sisi tunatakiwa tuwe mabingwa, bila kujali kwenye hatua za awali za mtoano kwenda makundi unacheza na nani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ipo, na nadhani na sisi tupo kwenye wakati mzuri, kwa maana kwenye timu 8 sisi tuna timu 2 na kwenye ukanda huu wote ni sisi ambao tunawakilisha tukishindana kanda za kaskazini na kusini. Na imekuwa sasa hivi kwa ligi yetu ni kitu cha kawaida kuiona timu iko kwenye hatua ya robo. Iwe ni Yanga iko kwenye shirikisho msimu uliopita, Simba alikuwa kwenye Champions League. Kwa hiyo unaona leo hii hatuna kwenye shirikisho kwa sababu alikuwepo Azam na kupata hiyo nafasi. Tulikuwa kwenye Champions League na timu mbili zote zimeingia makundi, zimetoka kwenye makundi zinaenda robo. Kwangu mimi naona ni ukuaji, na hii tu kwangu kama mwanamichezo ilikuwa inatosha kwa msimu huu Kuwa na sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo kama tutapata bonus ya kuendelea na michuano, basi ni bonus ambayo tunaipata. Lakini ndani ya miaka 5 ijayo, baada ya miaka 5 ijayo, nadhani tunaweza tukawa tunaongea lugha ambayo sasa hivi wanaongea Ahly na Mamelodi, kama tutaendelea kuwekeza kwenye hiki ambacho tunakifanya. Bahati mbaya inawezekana baada ya miaka 2 tukarudi tena kule tulikotoka, na ikawa ngumu tena kuwafuata. Lakini kama hii itakuwa ni msingi na ndio sehemu ambayo tunakanyagia kuelekea huko, miaka 5 inatosha kwa sehemu ya timu ambazo zinashindana kwa mabingwa.